Anita Anita.
Mwangi, tigana na Anita.
Anti, mimi nakwambia nego moraga, mimi nakwambia afadhali niende jela.
Niki urenda kuragira Anita ki? Tigana nake. Aca, tigana na Anita.
Afadhali niende jela na ende mochari.
Twende kwa nyumba ukaniambie ni nini imeendelea.
We Anita.
We hapana.
Anita.
Nini inaendelea?
Anita wewe.
Mwangi.
Anti, mimi nitamuua.
Hapana, uwe sistako.
Niye gomotemaga tu, niye gomotemaga tu.
Tiga ndũgũtemana.
Anti, mimi nitamkata mimi.
Tũthiĩ. Twende uniambie ni shida ni nini?
Afadhali niende jela, afadhali niende jela ende mochari.
Ah, uende jela nini?
Ai, anataka kuniulia bibi.
Kwa sababu ya Siba.
Anataka kuniulia bibi.
Siba ndiye atafanya uane.
Ai.
Twende tukaoge mpaka na sisi.
Ami anti minta.
Sio maneno tulimaliza jana ama inaenda aje?
Anti, kwani ulikuwa umechelewa? Si hata au.
Ah, twende. Si ni mwili nini?
Kama singefika haraka anti, kama singechukua pikipiki.
Na ndio hiyo nimekuja, si nilikwambia niko kwa nyuma ninakuja.
Napata mpaka ameumiza mpaka bibi yangu, kwa amemuumiza mpaka miguu kwa nyumba.
Ako wapi? Twende tukaone venye amemfanyia. Twende. Ameumia sana.
Ameumia, amemuumiza. Hata nataka nimpeleke hospitali hata after this.
Badala uchukue Siba umpeleke hosi kwanza, unakibisana na mtu uwe.
Aende check up.
Twende kwanza Mwangi tukachukue Siba tumpeleke hosi. Twende.
Nataka hadi ameenda wapi anti?
Wachana na yeye.
Na after tumependana naye, tumekaa naye kwa miezi kadhaa, ndiye aliweza kupata mimba.
Haya, Anita, si unajua kichwa yake haikuangi mzuri.
Ayo Anita.
Sasa Anita, wachana na mambo zake. Si basi unajua kuomba eh?
Mm.
Ombea bwana yako, ombea nyumba yako, familia yako na itaendelea. Na ndio mtoto hata mwenye mnakaribisha kwa hii nyumba akikuja asipate hizi visirani. Ni ukweli. Unaendaga kanisa?
Mm.
Unaendaga kanisa? Mnaendaga na Mwangi ama unamwachanga?
Tunaendanga pamoja.
Tunaenda hata tulienda, mimi hata nakwambia anti, zile mambo nimepitia tu, tulienda hadi deliverance. Nikapeleka hadi mama yake deliverance.
Eh.
Kuna mambo mimi nakwambia mambo nimeona na macho anti.
Sawa msichana, mimi nimekukubali.
Asante mami yake, asante.
Aya anti.
Eh?
Nakwambia kwanza sisi. Shiba na usijaribu kukuja. Shiba kaa huko. Shiba usijaribu kukuja. Kuja hapa, jo. Anita.
We, Anita ni Anita.
Anita kuja. Anita.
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 Mwangi nĩkĩ?
Huyu mimi nitamuua anti.
Eh?
Anti mimi nitamuua huyu.
Anita.
Anita mimi Anita.
Mwangi. Tigana na Anita.
Anti mimi nakwambia nego moraga, mimi nakwambia afadhali niende jela.
Nĩkĩ ũrenda kũragĩra Anita kĩ? Tigana nake. Aca, tigana na Anita.
Afadhali niende jela na ende mochari.
Twende kwa nyumba ukaniambie ni nini imeendelea.
We Anita.
We hapana.
Anita.
Nini inaendelea?
Anita wewe.
Mwangi.
Anti mimi nitamuua.
Hapana, uwe sistako.
Niye gomotemaga tu, niye gomotemaga tu.
Tiga ndũgũtemana.
Anti mimi nitamkata mimi.
Tũthiĩ. Twende uniambie ni shida ni nini?
Afadhali niende jela, afadhali niende jela ende mochari.
Ah, uende jela nini?
Ai, anataka kuniulia bibi.
Kwa sababu ya Siba.
Anataka kuniulia bibi.
Siba ndiye atafanya uane.
Ai.
Twende tukaoge mpaka na sisi.
Ami anti minta.
Sio maneno tulimaliza jana ama inaenda aje?
Anti kwani ulikuwa umechelewa? Si hata au.
Ah, twende. Si ni mwili nini?
Kama singefika haraka anti, kama singechukua pikipiki.
Na ndio hiyo nimekuja, si nilikwambia niko kwa nyuma ninakuja.
Napata mpaka ameumiza mpaka bibi yangu, kwa amemuumiza mpaka miguu kwa nyumba.
Ako wapi? Twende tukaone venye amemfanyia. Twende. Ameumia sana.
Ameumia, amemuumiza. Hata nataka nimpeleke hospitali hata after this.
Badala uchukue Siba umpeleke hosi kwanza, unakibisana na mtu uwe.
Aende check up.
Twende kwanza Mwangi tukachukue Siba tumpeleke hosi. Twende.
Nataka hadi ameenda wapi anti?
Wachana na yeye.
Ai, mi anti mimi nakubila ai la, anti mimi la mi lazima ni hata ai mi hizi.
Nimekwambia hakuna kuuana. Anita, wachana na yeye. Twende. Twende, leta hizi panga. Twende tukaangalie Siba.
Anataka kuni ha?
Yeye, acha pressure yake na yeye.
Shiba. Uko sawa? Anti hebu ona venye Shiba kwanza, hata Shiba venye alifanywa na Anita jana.
Na kwani imeendeleaje? Nini imeendelea Anita?
Mimi si nimekuta
Anita amekufanyia nini? Hmm?
mimi huo nilikuwa nimkate Shiba.
Siba, nini baya na Anita?
Mimi hata kama ni wetu mimi sitaki kujua.
Mi sijui ananiuliza nini, amekuja tu huku anaanza kunivuruga bure tu.
Ama na wewe umemfulia?
Sijamfuria mimi, hadi ni amekuja kama amebam mlango ananiuliza kopi brother.
Unajua ni kwa brother yake lazima aingie sasa, na wewe kama
Hata kama anti
Sasa mama anaingia kwa brother yake na kifua na brother yake ako na bibi.
hutaki aingie.
Sasa anti, hata hizo mambo zote tumeongea na huko kwako. Umeona na umeelewa kila kitu yenye nimekuambia anti.
Nimeelewa, umenielezea kila kitu na hiyo tukasema tutasolve. Sasa tena
Lakini Anita na yeye hataki. Anita ndio kichwa mbaya, hataki kusikia kitu. Nimemkuta huku, si hata nimemkuta huku wakiwa wamekaa kwa kiti hapo.
lakini Mwangi, unajua ukifanya vitu kama hizi utaenda jela, hata utawacha Shiba kwa shida.
Mi nimesema ili niende jela na yeye ende mochari hata kama ni wetu.
Hapana, hapana,
Wacha kuongea
Mi hata niulia bibi na mtoto.
twende.
Ai, hapana.
Hakuna mtoto anauliwa.
Mi sitaitikia hiyo, mi sitaitikia hiyo maneno.
Uko sawa Shiba? Eh?
Uko sawa kabisa?
Uko sawa? Na ni denti tu peke yake.
Kama uko sawa sema tu uko sawa, usicomplain. Hii dent hebu ona.
Hmm?
Hebu ona hii dent. Na we Mato ulikuwa wapi hiyo masaa yote? Shiba Mato alikuwa nakushuta akifanya? Ama alikuwa ameacha kamera hapo akaenda choo?
Walikuwa tu hapo.
Mato surely.
Tuache mambo mingi yaki, tuingieni kwa nyumba.
We Mato niko na kesi na wewe.
Ni wapi umeumia?
Ni mguu tu.
Uko na complication yote?
Hakuna mahali pengine amekugonga.
Sijasikia.
Twende basi, hiyo iishe, tuongee. Hii ni familia, mambo ya familia tuongelee kwa nyumba.
Mi anti. Anti.
Eh?
Mi maneno mi hata sijui kunaendaje.
Kwa nini?
Sister yangu damu yenye tumezaliwa na yeye tumbo moja.
Eh.
Ananifanya hii mambo yote anti.
Na sasa hiyo maneno si umenielezea yote venye ilikuwa. Cool down. Ndio sasa tujue venye kutaendelea. Nitajua venye nitaongea na baba yenu na Anita, nitajua venye nitaongea na yeye kwa sababu umenielezea kila kitu.
Anti kusema tu kweli, hata kama nimekosea wapi ama kukosea kukosa kuenda ushago.
Mm.
Ana haja gani sister yangu tu mwenye tumelelewa na yeye pamoja akuje kuhate msichana hata ajui, msichana hata hajai, hata ajui tabia zake.
Unajua ile mambo ilikuwa kwa YouTube, hiyo ndio ilikuwa imeweka watu pressure. Venye tuliona umewekwa kwa sanduku nini nini, lakini umenielezea. Sasa nika hiyo kitu
Lakini anti si nimekuelezea story yote kutoka mwanzo vile kulianza na umeelewa.
umenielezea yote Mwangi. Sasa nitakaa chini na hiyo familia yenu akina baba niwaelezee. Anita si ati ni yeye atakuja kusema. Tukiongea na wazazi, sisi wazazi atatii vyenye tutasema.
Shiba na Yuzi ndiye aliandika dead body pale kwa ile, unaona the Dickie's body. Sasa hiyo ndio inakasirisha akina mzae akina nani walikuwa wanafikiria ati unaenda kunitoa kafara ati sijui majuju na nini.
Mi hata najaribu kueleza sister yako. Hata mi pia sikuwa najua hiyo story ya we kulala ndani ya sanduku. Ananiambia ni uongo, ni kitu nilikuwa nimepanga. Mi naweza panga na Maxwell kweli?
Bado hawakutaki, mimi nakwambia bado hawakutaki. But anti unaona vile nilikuwa ushago ile siku kulikuwa na matanga huko, hiyo siku ndio huwa akuje siku ya mazishi ikiwa imekaribia.
Eh,
Ile story nilipata huko, hata Shiba ndiye aanze kulia.
eh, eh.
Hakuna mtu alikuwa anataka kusikia jina Shiba ama nini. Na Shiba
Nijue na wewe ulimweka huku Mwangi, hata wewe kubali makosa, lakini si tumeongea hiyo ikaisha.
hiyo tumeongea imeisha anti.
Ukubali makosa, jue ndio ulifanya hii yote hata ifanyike. Mwanaume akichukua mwanamke anampeleka kwao, ndio familia inamjua na inamkaribisha. Yeyote ikifanyika ako kwa home, hakuna maneno atawekelewa.
Mi anti mi kusema tu kweli, mi nilikuwa nimejipanga. Nilikuwa nimejipanga tu, nikijipanga tu vizuri, nikae tu vizuri, nikuje nimlete.
Eh, eh,
Lakini kuna zile mashida zilikuja kuingilia kati, mashida mingi, mambo mingi.
eh. Shida ziko, si wewe peke yako, mashida iko.
Mi nakwambia ile mambo imefanyika kutoka mi tupatane na Shiba anti, ni mambo mengi sana.
Mm. Umenielezea mtoto wangu, hiyo yote tutaongea na tutajua solution, tutajua ni aje.
Na Anita shida yake ni gani?
Mm? Nimekwambia Anita uachane. Anita si sahi mmeanza kufurugana na yeye.
Anti kwanza ukumbuki ile siku
Kutoka kitambo mkiwa watoto wadogo mmeishi mkipigana, sijui ni vyenye mnadharauana ama ni nini.
mpaka alikuwa anafanya
Wewe ndiye unamdharau ama ni yeye anakudharau?
Anti, unajua jana hata Anita akiingia hapa ndani, kitu alinifanyia,
sijui.
Eh.
alikuja, akaingia, akanipiga kofi. Hiyo ndio kitu ilinikasirisha.
Ati akakupiga?
Alinipiga kofi.
Na Mwangi alikuwa wapi?
Hapa nikiwa nimekaa, alikuwa huko. Sasa yeye kutoka hivi kwa mlango ya bedroom ndiye akaona akiwa ananipiga kofi.
Eh, eh,
Sikumjibia, sikumuongelesha.
eh.
Nikaamka tu juu nilikuwa najua ako peke yake. Nikaingia bedroom nikasema juu mimi sitaki maneno na ni siku yake ya kwanza kukuja huku, acha tu heshima ibakie.
Mm.
Lakini leo ile design amekuja anti yake.
Eh. Lakini sasa mtoto wetu usiseme ati alikuwa ametumwa na wazazi akuje apigane. Yeye alikuwa ameambiwa akuje afuate Mwangi, tuangalie Mwangi kwa sababu ya yale tulikuwa tumesikia ya YouTube.
Lakini
Sasa anti, nikuulize,
Lakini imefika kupigana, hakukuwa ameambiwa apigane.
heshima unajua anti,
Hmm? Usibebe wazazi ati oh, hawanitaki, wanafanya hiyo. Nimesikia ati hutakikani. Nani amekwambia ati hutakikani? Eh? Hujaletwa kwa nyumba, usakaa na familia kwa nyumba.
mi
nilikuja hakuna mtu alitaka hata kukaa na mimi.
hakuna hata nani, hakuna.
Dakika ngapi mliingia? Unajua hiyo wakati mlikuja ni wakati wenye kulikuwa na shida. Sasa hakuna mwenye alishughulika na nyinyi.
Sa
Tayari mlikuwa mmeongelelewa ati wewe umebeba kijana wetu unamweka kwa makwapa. Ni wewe kusema. Kwa hivyo usibebe na hayo. Hmm? Juu ulikuja wakati wa shida. Hmm?
Mi sijui ani na tunaulizana naye nini na bibi yangu. Mi huku asikaje kanyagisha miguu zake huku.
juu amekuja akabamisha mlango pa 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 pa. Ah, nikashtuka, nilikuwa na record hapa video, nikaambia director angoje kwanza tuongee na sister in law.
Na hawezi ngoja huyu.
Lakini Mwangi, unataka kuniambia hizo panga nimekunyang'anya, ulikuwa unakibisha Anita nazo, ungempata na hiyo presa ulikuwa nayo,
Na mi angeniulia mtoto wangu, ungepata ile vita ilikuwa huku.
eh?
Na huyu matoto bado ana record alafu ana post huko ile vita.
Na sasa si ndio ungeletea Siba shida zaidi juu sasa ndio tungesema sasa huyu Siba hatutaki kuona sura yake kwa familia.
Sasa guy, oi, oi, guy.
Huyu mwenye amefanya sisters na brothers wauane, eh?
Mtoto wangu sasa ona mimi hasira. Mimi naweza mkata. Mimi mnaweza mkata mimi. Aliniulia mtoto na mtoto hata hajazaliwa. Anita naye anti hata unakumbuka ile siku tulikuwa Garorashio kina Njoroge na huko chini huko ya Moherega huko.
Haya, tutafanya hivi.
Unakumbuka walifanya mpaka tukosane na bwana yake.
Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka.
Kumbuka mpaka Anita alifanya tukosane na bwana yake na unakumbuka hiyo siku.
Nakumbuka, nakumbuka. Anita hata yeye anakuanga na kichwa juu ni kama hata yeye hiyo.
Na si ati kuperform vile aliperform ati vizuri shule.
Sasa na wewe mambo ya kusoma umeleta kutoka wapi na tuko kwa wewe na Siba.
Nini si hivyo ndiye anashinda akiniambia hapa ati pesa sijui ati pesa sijui ati pesa.
Anita uchungu yenye anakuanga nayo si ya useme mambo na masomo, ni yule mtoto unatupaga ndiye hatakagi atupwe.
Mtoto mgani? Mimi sikuwa nimeambiwa anti. Mimi hata mimi nijua ma stress na nini. Mimi sikuwa nimeambiwa ameletwa huko.
Juu ujue huyu mtoto mama yake ujue
Si basi juu ameletwa uende umlete nikae na yeye.
Nitakuja.
ni alikuwa rafiki ya Anita hata kama hamjaoana. Sasa ujue, alafu Lucy na Anita ni my friends.
Anita walikuwa wanapendana na Lu, walikuwa wamejuana na Lucy kutoka kitambo sana huko.
Alafu sasa venye umeharibia Lucy life hawezi furahia hiyo kitu.
Mimi sijamharibia life. Mimi by then nilikuwa na provide ya
Kama ni mtoto anti,
Eh.
mtoto.
tulikuwa tunataka kusaidia mtoto, lakini mama ya mtoto mwenyewe akasema ako na pesa zake, anafanya kazi, anaweza support mtoto wake peke yake, hataki support ya Diki.
Aki.
Oh, kumbe.
Umepata?
Okay.
Imagine mimi anti
Okay, ni kuna kitu nimeelewa hapa. Kwa hivyo sasa akina Lucy wazazi wake ndio wanataka kukula na saidi mbili, wanaduga saidi mbili hivi.
wanadunga hivi pande mbili.
Anataka kukula pesa ya Lucy na anataka saidi ya juu. Kama Lucy amesema hataki usaidizi yako na mama yake ndio analeta mtoto nyumbani, si unaona sasa mama yake ndio analeta hii shida yote.
Yeah. Alisema mimi na
Basi tuende tuchukue mtoto tukae na yeye hapa.
mtoto mi sina shida. Mi hata hiyo time tukienda huko si ilikuwanga usiku, mi hata sikujua. Na uliona sikutaka hata ulale huko kwa boma juu hakuna mtu anataka kusikia jina yako. That's why hata siku notice kama mtoto aliletwa huko na hata hakuna.
Nakwambia ile kazi mumenipea ni kubwa, kwa sababu sasa ile kazi nitafanya kwa hiyo familia ni kubwa sana, kwenda nikae na baba yenu chini nimuelezee hiyo mambo yote haikukuwa ya ukweli ya YouTube. Itakuwa ni kazi kubwa.
Juu ile watu wanakubali, wanajua na wamekubaliana ni ati wewe Shiba ndio alikuwa amefanya hiyo mambo ya kuwekwa kwa sanduku, hiyo ndio imeharibu mambo yote.
Yote
Tunashindwa huyu mwanamke na kwani yako na kisirani gani?
ni kuchomelelea anti, walichomelelea zile vitu. Hiyo tu video tu moja hiyo yenye nimekuja kuokolewa. Anita na akina Ng'ethe wale wa huko kwa huko maneiba hawa wanafanyaga kazi huko Nairobi, ndio waliona hizo video wakachome wakasisitiza sana, wakachocha, wakachochelelea ati Shiba ndiye anafanya mpaka niwekwe kwa masanduku niuliwe, na wajajua mali tumetoana na Shiba.
Oh, okay. Na ujue heri baba yenu ni wa kuongea hata kama pesa inapanda. Mama yenu ni wa kunyamaza. Hivyo amenyamaza, hujui amenyamaza na gani? Amenyamazia tu, haongeagi hiyo maneno na hujui amenyamaza na nini. Heri baba anaongea. Naye akiongea pesa inapanda. Unaona?
Lakini sasa anti, yenyewe tuongee tu hapa, tukae tu tuongee tu wenyewe anti, juu sasa nimeona at least umetulia, si ubonge tu na mzaa yake.
Nitaenda kuongea na wao. Si nimewaambia kitu yenye mmenipea Shiba.
Mzaa jari
Mumenipea kazi kubwa. Juu sasa kabla niende nishukishe hiyo pressure ya baba, siwezi enda pwa mara moja. Ni pole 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 niongee na yeye, niongee na yeye pole pole, niende kwa mother na yeye niongee na yeye, alafu ndio tukue chini pamoja.
Tuone tu kama watakubali maneno tu ikuwe tu sawa.
Lakini mimi ninajua, si unajua baba yenu mimi ni mkubwa wake, hakosagi kunisikia. Nikimwambia kitu yeye ananitii. Hawezi kosa kunisikiliza. Atasikia venye nitamwambia. Anita na yeye hawezi kutuletea kichwa.
Mi Anita anti ambia tu Anita asijaribu kurudi huku.
Hapana.
Nimejua tu Anita ndiye alikuwa anakupea the wrong information, lakini anti alikuwa anakupea the wrong information ndio kuwa against mimi, ndio Shiba atoke huku. Ni kama apendi Shiba.
Hata kama aliniambia alafu nikakuja nikasikia kwa YouTube. Na siingiagi kwa YouTube. Hiyo siku sijui nini ilinishika nikaingia kwa YouTube. Nikapatana na hiyo mambo. Pap!
Na mi Anita
Alafu na yeye Anita akakuja akanielezea, kichwa ikaharibika. Nikaona sasa hapa brother yangu amekufa.
na unaona hata before anti ukuje, mi Anita tukiongea naye kwa simu, hakuwa ameniambia unakuja anti. Kwanza tulikuwa tunaongea naye vizuri, kwanza akiongea mambo ya mzae, akiongea vizuri hadi ikabidi nimemuonyesha mpaka kwangu juu alikuwa anaongea vizuri sana. Wacha tu afike.
Tungekwambia hungekubali kumuonyesha home.
Singekubali mi Anita sitakangi ajue kwangu mimi.
Yes, na ndio maana tuliona tupange hiyo kampango tukakuchezea karate. Kwanza Anita akuja muongee na yeye, alafu unasema nini? Na tulikuwa si mimi peke yangu nilikuwa nikuje. Wakaniambia juu eti uko Nairobi, kabla tukuje wacha tupagane mambo ya afya na kuacha ng'ombe venye zitawachwa. Uendage uangalie venye hawa watoto wanakaa. Sasa kabla wakuje, si nitapiga simu tu niongee na wao niwaambie watulie huko, nikuje niwaelezee kila kitu yenye. Juu wakikuja huku Anita wapatane kwa hii nyumba, hata sijui ingekuwa aje.
Kwa hivyo
Lakini mama, kitu yenye Anita amefanya leo, hiyo sio heshima. Heshima hata huwezi enda kwa nyumba ya baba ya Diki upate bibi yake yako amekaa tu hadi anakukaribisha unakataa, anakumwagia maji.
Ile
na uko sure hajakuuma masikio.
Anita ananimwagia maji.
Shiba,
Hapana.
Anapendaga kuniuma masikio sana tukipigana huyo.
ile siku nilikuwa hapa Shiba,
Sheni uma masikio.
nakumbuka ukiambiwa na Anita masetani za kwenu, ukasema wewe kwenu mnaabudu Mungu. Haya, watu wa Mungu husameheana. Kwa hivyo uachane na hiyo mambo ya Anita, umsamehe na utoke kwa roho, ndio hata ukijiweka hiyo ma stress, hata huyo mtoto sijui kama atagrow vizuri. Wachana na mambo ya Anita, muondoe kwa kichwa yako, muendelee na maisha yenu vyenye mnakaanga na bwana yako.
Yeye anapea mtoto.
Alafu tutajua tukienda home, tujue mimi nitaenda huko nyumbani, ndio sasa tupange vyenye mtakuja. Mimi alafu hiyo siku mtaenda, nitakuwa hapo. Tutaenda na nyinyi.
Anti leo like juu sasa wewe tu.
Ndio Anita anaweza kuwa, unajua alisema ati Mwangi ukienda na Anita hata ukienda na Shiba hata yeye atakuwa hapo. Hata kwangu alikuwa amesema atakuja ukikuja.
Ndio alikuwa anasema hata hivyo jana.
Sasa kenye tutafanya, hatutataka ajue, juu hatujui kama atajua. Tukipiga ripoti huko tunaenda, mnaenda. Tujui kama mama yenu atamuelezea ama baba yenu.
Hatufai kumwambia. Juu hata nini huko mbele na atakuja. Si ndio auntie? Si hata
Hata akikuja mimi nitakuwa hapo. Si unajua mimi ni dawa ya Anita. Eh?
Huyu
Anita hakuna kenye anaweza fanya, nikimwambia awache anasikianga. Hata ukimwona ako kichwa gumu hivyo, hakuna kitu ninamwambiaga wacha, anaendelea. Anita hapo mimi namuonaga hapo, ukweli ni mtoto mzuri zaidi hiyo. Ukimwambia wacha anawacha, hata kama ni kichwa gumu.
Anita hata hii mambo ya nini ya YouTube alikuwa ameshaona mpaka zile za huko nyuma venye tunakaa na Shiba tuko sawa, lakini hataki dareda kuigua, ako tu pale tu.
Amesema huko ni kwa Lucy, huko si kwa mama.
Anasema huku ni kwa Lucy aje?
Si nimewaambia ile mambo yale ile ya kale ile ya mambo ile ilikuwa imekuja kwa YouTube.
Lucy hata
Hiyo tu ndio imeharibu.
Lucy hata hajui kifagio nyumba ni kala gani ama duster inakamuliwangu. Anajua aje? Hata anajua mahali naishi. Huku ni kwako Shiba. This is your house, this is your home.
Mwangi, umependa huyu msichana?
Na unafaa tu sana.
Eh?
Nampenda sana auntie. Mi siwezi kudanganya.
Na ile siku nilikuwa hapa uliniambia hata mama yake msaongea na yeye.
Mama yake namjua. Auntie ni zile mashida zote zimepitia tu mama kupitia kwa mama ya Shiba. Bado pia yeye tumepitia. Unasikia mpaka baba yake aliweza kukufa.
Nimesikia ulinielezea hiyo maneno yote jana.
Ile mambo imefanyika kwa familia ya Shiba aki. Mi nakwambia hata kuendeaje milima na mabonde. Mi damu ni mzito najua, mtakuja kunikubali hata kama mumtaki.
Mimi vyenye umenielezea Anita nitaongea na yeye.
Mumtake, msimtake, mimi
Baba yenu nitaongea na yeye.
na pia auntie pia ubonge na mzae.
Mama, ongea tu na Anita kabisa, ongea tu na Anita.
Nitaongea na Anita kwanza, niongee na mzae, baba yenu, mama yenu niongee na yeye.
Auntie, unajua auntie unajua tu mzae tu ni wetu ndiye anasikizanga. Juu wetu ndio mkubwa wake auntie.
Si ndio nimekuambia atanisikia.
Auntie si tumemeka deal. Ubonge tu, bonga tu na mzae.
Nitaongea na yeye. Anita hakuna mahali anakupeleka Shiba. Na kama Mwangi, si Mwangi nimemuuliza akaniambia anakupenda.
Walai.
Wewe unapenda Mwangi ama unapendaga ni kumkulia jaro?
Mama, mi napenda Dickson sana.
Eh?
Sana tena sana.
Hapo kwa Njaro ni kitambo.
Ama ni venye ulifukuzwa na ule kijana sasa ukapata mahali pa kujisikilia.
Muulize tu akwambie mama.
Mm? Eh.
Mimi kama iko mwanaume napenda kwa hii dunia ni Dickson.
Auntie
Mm.
well and good.
Sikumchezea.
Mm.
Eh.
Hapana, huwezi nichezea.
Na ile nilisikia Anita akisema ni kukutusi ama ni ukweli? Mambo kuhusu hii mimba. Si nilisikia akisema hii mimba ati si ya Mwangi. Mwangi, wewe ulisikia hiyo maneno?
Njoo mwenyewe muulize.
Nilisikia auntie.
Mm.
Nilisikia akiongea kuhusu hiyo maneno.
Na nikasema sitarusha mdomo mbele ya watoto, nitauliza tu polepole tukiwa tumekaa chini na nyinyi.
Auntie, mimi huyu msichana kutoka tuanze kupendana na yeye, na mimi ni witness tu, hata Mungu ni witness wangu.
Mm? Mm. Mm.
Huyu mwanaume mwenye walikuwa nakaa na yeye, mimi nikifanyia hata huyu kazi nikiwa director wake, hawakuwa na watoto.
Eh. Eh. Hawana.
Hawana, na hizo siku wamekaa na yeye hawajaipata mtoto. Na after tumependana na yeye, tumekaa na yeye kwa miezi kadhaa, ndiye aliweza kupata mimba.
Mm. Haya, Anita si unajua kichwa yake haikuangi mzuri.
Ayo Anita.
Sasa Anita wachana na mambo zake. Si basi unajua kuomba. Eh?
Mm.
Ombea bwana yako, ombea nyumba yako, familia yako na itaendelea. Na ndio mtoto hata mwenye mnakaribisha kwa hii nyumba akikuja asipate hizi visirani. Ni ukweli. Unaendaga kanisa?
Mm.
Unaendaga kanisa? Mnaendaga na Mwangi ama unamwachanga?
Tunaendanga pamoja.
Tunaenda hata tulienda, mimi hata nakwambia auntie zile mambo nimepitia tu, tulienda hadi deliverance.
Mm. Mm.
Nikapeleka hadi mama yake deliverance.
Eh.
Kuna mambo mimi nakwambia mambo nimeona na macho auntie.
Sawa msichana, mimi nimekukubali.
Asante mami yake, asante.
Aya auntie, umesema hivyo mbele yake ama?
Eh? Eh, nimemkubali kulingana, si ulinielezea mambo yale ilikuwa mimi nikakuja kujua vyenye situation yenye mmepitia.
Aki mami, asante.
Mimi ni mzazi, niko na wasichana rika ya Shiba, Niko na kijana akina Maina, eh? Rika yako Mwangi, naye ni kijana wangu, eh?
Ai, gagai mane wa gaigai. Ngai nĩakũhutia magoro yaku matata Ngai.
Rĩu rĩ ndingĩenda gĩtuĩka nĩ ngũĩ thaa ciothe thaa ciothe, nĩ ngũĩ nĩ ngũĩ nĩ ngũĩ nĩ ngũĩ nĩ ngũĩ, eh?
Umesikia? Sijasema kama umesikia hiyo logo.
Ni
Umesikia auntie amekubali, amesema amekubali. Sasa mimi na ile kitu tu naweza omba tu ni auntie acheze tu kama yeye pande ya mzae. Mzae ile hasira ako nayo aki auntie.
alafu hapana, kama mnaombaga Mungu hata tukienda nyumbani, unaona, tukienda nyumbani tutaenda, tutapanga venye tutaenda nyumbani, alafu ujue kitu mbele, Mungu namweka mbele.
Guy. Hai, auntie hadi nimesikia kukukaribia yani aki auntie. Aki nimesikia kukukaribia. Tutaenda auntie nyumbani. Amen.
Juu nimesikia mnaombanga, eh?
Tunaombaga aki auntie. Aki.
Na mimi si unajua mimi ni wa kanisa.
Mimi hata ni auntie nilikuwa nashangaa nashindwa gai auntie kama kwani wamekufanyia ile kitu.
Hapana, hata kama mimi ni wa kanisa, ile nilikuwa nimesikia ile ati kwa saduku, sijui masetani inaongelelea wewe ikitoka kwa Siba, nikashindwa, eh,
Kwani hey, hapo sasa ndio ninajiuliza kukasirikia hapo.
nikakuwa moto kidogo, alafu nikapoa. Unaona? Lakini sasa venye ulinikalisha chini tukaongea, ukanielezea kila kitu, kila kitu, kabila, sisi kabila zote ni Mungu alituumba.
Ni Mungu alituumba haki auntie.
Kwa hivyo hatuwezi pagua ukabila tuseme ati oh, ati sijui nini. Hapana, unaonaga hata sijui ile familia ya na huko kwa kina Kang'ethe, si ule msichana wao anaitwa Waboisi aliolewa na Muhindi, alafu na huyu si Muhindi, eh?
Kwa kina Kang'ethe huko chini. Ameolewa hadi na Muhindi auntie. Unakumbuka venye huyu si Muhindi, hata ako Afrika auntie.
Alafu kwa hivyo hatuangalii nini. Sasa Kenya tulikuwa tunaona ni hiyo, tulikuwa tumesikia na eh? You are welcome
Thank you.
Amefurahi auntie akike.
kwa familia, lakini nitaenda nitaongea tu na wao, najua watakuwa sawa. Nikienda niongee na my brother ananisikianga
Aki auntie na usichange mind.
Wacha nipikie auntie chai.
sita,
Hebu mpikie chai aki.
Hey, aki asante.
Aki auntie, mwana venye umefanya aki.
eh?
Huyu msichana aki tumetoka naye mbali auntie.
Mm. Eh.
Vile tu nimekuambia, ni vile tu au umeona, unajua unaweza ona tu kitu moja tu auntie, ka video tu kamoja kaharibu maneno na haujui hiyo video ndio itoke hiyo moja mahali imetoka aki auntie.
Mm. Mm. Eh. Eh. Ni kweli, eh.
Hmm?
Na ndio nilikwambia tutakaa chini, si nilikwambia ukuje tu tuongee, unielezee kila kitu, nikuwe nina memorize kwa kichwa, ndio nikuje nikielewa nini inaendelea katikati ya wewe na Shiba na Anita, eh?
Auntie Hata ni yeah.
Na sasa nimekuja nikajua vyenye inaendanga, eh? Na sana sana unajua hata masista in law wengi hawatakangi.
Hata kwa mafamilia mingi kuna kuwaga hivyo, sijuagi ni kwa nini. Lakini Anita yeye amekuwa wasi.
Anita ujue si ati ni juu ya Shiba kutoka kitambo, na sijui mlianzana nini kutoka kitambo, hamusikilizanagi na Anita,
Anita tusikizanagi naye kutoka kitambo. Mi hata nasikia nashukingi sana. Mi hata
Na hii kitu nitakuja kukaa na nyinyi chini iishe, juu hakuna haja mkaage kila wakati mnapigana mnafanya, eh? Sasa hata watoto wenu mnawaonyesha nini?
hata watoto wetu.
Mtakuja kuwaonyesha nini mkibarikiwa na watoto?
Sasa hata
Juu wako kwa njia, eh?
watoto wangu watakuwa wanahitaji watoto wa Anita pande ile ingine.
Alafu
Watakuwa wanaitana makazi ni kweli.
na huyu ni bwana ya Anita, na yeye niliona hata yeye hataki kuona wewe, mm?
Hataki, si Anita ndiye alitukosanisha na yeye.
Sasa sikia, hiyo ndio nasema tutakaa chini tuongee hiyo yote, tujue itaisha aje. Juu watu familia wanataka wanakaa pamoja.
Aki wanakaa pamoja.
Hata tutapanga hii familia, kwa hii familia ya my brother nataka tufanye nini?
We get together.
Get together. Hiyo ndio itakuja kuwashikanisha
Tumeka by the end tumekawia kabla tukuwe na get together ushago. Watu wanaendaga huko venye wanataka, mtu akienda siku yake siku yake. Tunafaa tuitwe siku moja.
Na hiyo ndio inafanyaga watu wanakuja wanakaribiana kwa mambo, hata mnaongea pamoja, mnakuwa kitu moja.
Wana
Juu kila mwaka mnakuwa mnashikana, eh? Mnakulania pamoja, mnakunywa pamoja, mnaongea lugha moja, mnaongea mambo yenye mnajadiliana, huyu anasema hivi, huyu hivi, mnaekelea kwa meza, mnajua ni nini, na mnapata hata wengine wanatoa mpaka pesa kwa mwaka, hata kama ni 200 per month, Inaseviwa na mnajipata mmenunua shamba.
Inaseviwa.
Nilisikia unasema utaenda kununua shamba nini Uganda. Sasa tukifanya ni getting together tutoe pesa tena, utatuambia wewe yako tukupee upeleke Uganda.
Auntie, unajua tu ni hasira tu. Unajua Anita, auntie, unajua tu ni mtu anasema kuna vitu zingine mtu anasemanga tu juu ya hasira auntie yake.
Oh, lakini hiyo iliisha.
Mzee ati nilisema hiyo iliisha auntie.
Hiyo tumemaliza. Tuseme kitu ya kwanza, amani ni kitu ya muhimu.
Wallahi peace auntie.
Na muko karibu kukaribisha newborn.
Haki. Imagine.
Hmm?
Auntie, hiyo ndo kitu inaniuma tu na inanipea stress hivyo hiyo kitu.
Baby. Eh? Na kabla hajakuja unafaa ukuwe umeleta Anita na Shiba pamoja na mama na baba, ndio sasa huyu mtoto
Auntie Anita atakubali.
atakuja.
Hoi, hoi.
Na sasa family hii tumesema getting together, si hata Anita ni wa familia.
Hoi. Ni wa familia lakini Anita mi hata tukikua hata get together hata ikue ama aje. Unajua mi nakaanga hii side na Anita anakaa side ile.
Na unajua familia itakuwa sasa tutakuwa sisi familia wote. Si nyinyi wawili na mpaka Shiba anataka akue hapo.
Mimi labda Shiba nitakuja sasa kama hii maneno
Si ati umuache Nairobi. Hata mimi juu niko na hii Nairobi, tutatoka na nyinyi pamoja. Naweza enda gari moja.
kama hii maneno kwanza ndio inaleta hii maneno yote. Mi itabidi sasa Shiba nikuja na yeye huko ushago kukiwa hata ni mchana vizuri tukiwa sisi wote hapo.
Na ndio nilikuambia jana. Asikie, umlete mchana. Ashinde huku huko, alale na watu, familia. Kwa hiyo kwanza hiyo siku ya getting together.
Nitakuja na yeye auntie. Mi nita make sure nimekuja na yeye. Ndio kama kuna
Juu mimi nimemkubali. Sasa ndio tuongee kwa familia.
auntie umeona, si umeona hizo video zote hizo zote kutoka mbaya, si ati
Na nimeona si msichana mbaya. Hata ile siku tulikuwa hapa na Anita ndio nilikuwa najaribu kuuliza Anita, huyu msichana hii machozi analia, anaonekana ni innocent.
lakini Anita anadunga, anadunga, anadunga. Anadunga na
Lakini ujue hata Anita amekupenda.
Auntie Anita anaweza kuwa ananipenda na anakuja kuleta drama huku.
Juu ni kama wewe alikuwa anapigania kwa sababu yeye ni kama alikuwa anaona ni kama Mwangi anataka kuuliwa ama ni nini. Na huyu anampea kijana wetu pressure. Hiyo pressure ndio hiyo inafika mpaka kwa dadi. Sasa anaona aulizie. Unaona? Lakini ukweli ni vyenye imejulikana, na kwa hiyo getting together hiyo siku ndio ninataka nielezee watu kila kitu. Ni mimi nitaongea hapo, sio wewe.
Kwanza naweza penda wewe ndio uongee juu auntie wewe ndio
Niwaelezee vyenye hii uliniambia A to Z.
na nikakuonyesha auntie.
Ndio mahali wameweka Shiba wamtoe. Bila kufanya hivyo, vidonda zimejaa kwa roho juu ya Shiba.
Sana. Sana hakuna mtu aongele. Sasa hata najua hata Shiba venye tuko naye sasa yuko ushago sasa auntie venye tuko nawe hapa.
Na ako kwa situation kali kwa sababu ni mjamzito, ndio hiyo stress. Familia kama hakuna mwenye anamtaka, hiyo maisha ni gumu.
Hiyo maisha unadhani ata survive aje? Mtoto hata last week, ilikuwa last week, mtoto hakuwa anacheza kwa tumbo. Hakuwa na tukaenda mpaka clinic mpaka hospitali. Hiyo video hata nimekuonyesha ndio uamini pia kulikuwa na complication.
Ndio.
Alafu unaona Anita anakuja kumletea bado stress tu saa hii bado tu tena mtoto tena apate shida. Na umeona hiyo video venye wamepigana pigana huku kwa nyumba. Si umeiona pale kwa YouTube pia?
Nimeona. Lakini ujue Mungu ni mzuri. Anita hakuumiza Shiba.
Haki. Na Mungu bado ni mzuri, sikuwa hapo.
Najua hata wewe ni kichwa baya.
Mungu bado pia ni mzuri juu sikuwa hapo.
Unakimbia na panga.
Haki auntie nakwambia ni sikuwa hapo.
Na unasikianga ile inasemangwa damu ni mzito kuliko maji. Wewe yako ilikuwa maji ndio ilikuwa mzito.
Hapo nimeimagine hivyo imekuwa maji yote kwa mwili auntie. Haikukuwa mzito hiyo time. Unaona venye na
Mwangi, unajua hata hiyo kitu imenistua nikashindwa ni bagi amefuta ama ni nini.
si bangi auntie. Damu yangu ilikuwa imeshakuwa maji maji. Unaona venye nakimbia kama kakaratasi huko.
Anita najaribu kuongea na yeye na hata nashika yeye hivi.
Haikuwa mzito.
Anita, Anita, Anita.
Mimi nakwambia yenyewe by the way.
Ndio.
Auntie, we ni wa Mungu. By then hapo ndio nimeona yenyewe unatembeaga na Mungu.
Mm? Mm.
Na vile ule Mungu unaombaga hakuwagi amelala.
Mm. Nihoyaga Ngai.
Coincidence tu hoyaga Ngai ũmwe na nĩguo ndona.
Eh, niguo.
Nĩwona immediately ũguo ndathi gũkinyĩra Anita ũguo nawe umĩra ona ndarigwo kũrĩa uma. Nimeshindwa umetoka wapi?
Unaona wakati wenye simu ilipigwa na ukachukua pikipiki.
Ulikuwa nyuma.
Nilikuwa nyumba lakini nilisema sitakibisana na wewe. Nikaingia kwa nyumba yangu kwanza, nikapiga magoti, nikaambia Mungu nataka amani kwa hiyo nyumba. Mwangi akifika huko apate ushafika kabla afike huko. Juu hata ningekufuata singekusaidia.
Na huo ni Mungu. Auntie aki huo ni Mungu, si ati ni nini. Juu sasa ningekata sister yangu tu hapo tu.
Singekusaidia. Alafu na hii kitu tutaongea na iishe.
Ningekwambia ningemfikia ningemkata. Haki.
Hmm? Na ungemkata hata wewe ungeenda jela ama uuliwe na raia.
Sasa nakwambia akili yangu hapo iko inafanya kazi.
Hmm? Juu ukiua mtu na panga raia na wao watakuwekelea panga. Unaona?
We.
Hmm?
So auntie, mi hiyo maneno tumeongea tu, mi nataka tu uitekeleze tu
Tutaenda unaona unataka tupange kesho ni lini?
kesho.
Juu pesa iko hatutakosa fare.
Si tuseme basi tutaenda lini? Tuende Sunday next week. Juu sasa next week najua ndio utakuwa free.
Hii wiki kwani uko na nini Mwangi?
Hakuna, nilikuwa nataka nipeleke.
Wewe ufikirie mambo ya huyu mtoto wako kwa tumbo.
Si ndio nilikuwa nataka nafikiria, huo ndio nafikiria sana nimpeleke check up.
Na ndio nataka tuharakishe, eh?
Eh,
Check up unaenda kesho.
kesho kesho.
Ukienda kesho tupangane hii wiki isiishe kabla hatujaenda huko nyumbani.
Si Sunday.
On Sunday.
Eh, Sunday. Ukishatoka church auntie.
Sawa. Mm.
Si tukiwa ukitoka church, mimi nikitoka church, tupangane tu hata hiyo masaa ya saa 8.
Ni kweli. Tuende hata tulale huko. Tuongee na wao.
Mm.
Niwaelezee kila kitu na nitakuwa nimesema hata Anita wacha akue hapo. Juu akiwa hayuko hiyo maneno atasema iliongewa yenye yeye hakupitisha juu hakukua.
Mm.
Na unajua kana kujifanyaka kakichwa gumu juu nika Anita ndiye first born kwenu.
Eh, mi kwanza unataja Anita auntie nasikia stomach.
Si unajua na ujue ni mtoto wa baba. Hmm?
Anita unajua
Unajua Anita ndiye amechukua damu ya Susu.
nende amechukua damu, shosho unajua venye shosho anakuanga.
Hmm? Hmm? Anita ujue anaakti kama mama yetu. Hmm? Shosho hakukuwa anatishiwa na mtu, hakukuwa anacheza na hakuna mwenye alikuwa anacheza na yeye.
Eh, shosho alikuwa ananichuna. Eh. Sasa usinikumbushe shosho.
Na akisema amesema Anita. Na ndio unasikia nikisema Anita akuwe wapi? Hata ni mimi nitampigia simu nimwambie Sade nakutaka tukutane nyumbani. Na sitamwambia ati kuna ninakuja na Shiba ama wewe.
Hata usimtajie story yangu ama Mashiba.
Namwambia nataka tukutane nyumbani chini ya maji, lakini akienda sasa atupate na wewe na Shiba.
Hivyo chini ya maji auntie, chini ya maji. Eh, mm.
Haya,
Kama katanuka kanuke huko tukiwa huko sisi wote.
na mama yenu na baba yenu niwaambie ninakuja, lakini sitawaambia hata wao ninaenda na Shiba.
Tua bas. Eh, auntie uko na wewe uko na deal fiti.
Hmm? Najua kucheza.
Tuwa surprise.
Yes.
Kucheza unajua ndo kwa venye hivyo mlikuwa mmetuchezea.
Eh.
Mlikuwa mmetuchezea na Anita ile design mlituchezea jana.
Sina kuambia Mwangi.
Sasa auntie nataka hiyo design zenye wewe unajua umekachora hivyo, hata ni umenipatia idea fiti.
Eh? Eh.
Twende tu tuwa surprise tu once.
Eh. Ni kweli.
Hawatakuwa na la kufanya, watafukuza Shiba ukiwa hapo na wewe ndio ule mkubwa, wewe ndio mkubwa babangu, atafukuzaje Shiba?
Mm. Na we unajua siwezi. Ah. Siwezi kubali.
Ni tuongee hapo auntie, wakitaka kuziba masikio wazibe, lakini bora tujue tumeongea kitu tukue kitu kimoja.
Eh. Lakini kitu ninajua nikiwa hapo hakuna mwenye atafukuza Shiba. Na tutaongea na yote, tupike yenye itapikwa iive na ipakuliwe na ikuliwe.
Bas. Na tuchapane nayo auntie, walai.
Yes, hiyo iishe hivyo.
Eh.
Ndio Anita na yeye akae akijua Shiba ni sister yake in law, na akae akijua wakati wenye alitoka akaenda kuoleka, hata sasa kitanda nafasi yake iliingiwa na Shiba. Yeye alienda kwa bwana naye brother yake akaleta sister.
Mm. Eh.
Na hivyo ndio inaendaga.
Hivyo ndo itakuwa la. Eh, auntie jo umefanya nisikie. Wewe Shiba. Si ulete yako kachai wewe hadi auntie. Eh. Ki auntie umefanya nimefeel aje fiti. Wewe director, hebu kati kitu tukule tukunywe chai. Eh, auntie, hivyo tu tumeongea tu. Walai.